Kama tukuna TV tunachukua, sabufa tunachukua, kila kitu tunachukua. Yaani
Kwanza mimi ameshanikera siku nyingi sana, afa nipandisha mlima.
ngoja.
Habari yako?
Salama.
Mmeo yupo?
Hayupo,
Ameenda wapi?
tumepata shida kidogo kwa hiyo ametoka.
Msiba, msiba ikiwa mnadaiwa mnajua kwamba haya huo msiba unakuja kwa mnadaiwa.
Jamani, hiyo yote ni mipango ya Mungu.
Hivi unamwelewa kweli huyu?
Mimi simuelewi. Kwanza mme wako ni mbabaifu sana.
Wewe.
Siku hiyo mlipokuja kukopa mlikuwa wapole sana.
Wewe usitaki kuchanganya sawa? Hebu usituchanganye kabisa.
Tunaomba utoe kila kitu kilichopo ndani tusamanishe.
Haya. Ndani sabufa.
Amna, sikizeni niwaambie,
Kuna nini na nini? Hebu ngoja kwanza. Tunaeleza kila kitu. Kuna nini na nini?
sikizeni niwaambie.
Utuambie nini? Tusikize nini? Eti unaacha kusikiza hapa hivi?
Mimi sisikilizi.
Hakuna kusikiza wewe.
Bosi huko Kasala nataka hela yake.
Usichanganye. Wewe usichanganye.
Sasa hivi na siku ngapi?
Haya, hela iko wapi?
Mume wangu akirudi atawaletea.
Amekuachia maelekezo yote? Haya, hebu niambie, amekuachia chochote hapo?
Amna, ila akirudi tu yeye atawaletea hela.
Ah, hivi unamwelewaje? Kwa hiyo hivi wewe unachanganya bana, mimi sikuelewi.
Nani yangu iko wapi? Mimi jana tu nimeacha hapo tai. Leo hii eti sioni tai yangu iko.
Eh, njoo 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 hapa.
Hey, we kaka, hauna haya mke na mtu na mke wake. Mnajisingizia msiba. Wewe, si umesema mume wako yuko msibani?
Ngoja kwanza. Huu ndio msiba. Na huu ndio msiba. Huu ndio msiba.
Mbona siku nakuja kuna nili kukopa, mlikuja kwa sura ya huruma kabisa.
Ngoja kwanza, hata usiongee sana.
Eh?
Nakumbuka alikuja na sura ya huruma kabisa. Mtoto kabisa alikuwa analia. Nikasema Mungu wangu, tusaidie.
Ona sasa hivi sura zao zimewapalama, mna haya wala nini, mnasingizia msiba.
Halafu leo hii wewe, haya pesa iko wapi? Baba, tunahitaji pesa.
Tunaomba pesa, tunaomba hii ndo tuweze.
Tunahitaji pesa. Tunahitaji, ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza. Pesa kwa ngoja kwanza, mrudishie, anaweza kuwa pesa ipo. Akashika. Pesa iko wapi?
Sikieni ndugu zangu.
Ah, hakuna cha kusikia, hakuna cha kusikia. Tunahitaji pesa. Hakuna cha kusikia hapa.
Tunaomba hela.
Tunakusikiza nini?
Ni bosi huko kashalalama, kashapalama mpaka umenipandisha mlima.
Sasa hivi huu ni mwezi wa ngapi hujatoa rejesho? Sasa hivi huu ni mwezi wa ngapi hujatoa rejesho? Ah, hakuna cha kusikiza cha. Leta hela.
Tunaomba hela na hela ya usafiri tuliotumia unatulipa.
Mimi hela nitawapatia.
Umetusumbua sana. Hebu ngoja kwanza. Umetusumbua sana wewe. Tumetumia usafiri wetu kutoka kule hadi kuja hapa. Ilitaka ujifuate wewe mwenyewe. Hata ndio nini sasa ufe tunakufuata hapo eti ndio msibani huu.
Tumepiga simu kasemaje? Upo msibani.
Huu ndio msiba. Ndio msiba na mke wako kabisa, na mke wako kabisa ametulia kabisa amerelax.
Kweli zani tumelizika na majibu yako? Hey, dada, muogopa hata Mungu.
Ndio msiba huu.
Wewe ni mwanamke mwenzangu. Yaani mume wako kakupanga kabisa, ukaambia uko msibani, uko msibani.
Haya, ngoja ngoja, mambo yasiwe mengi. Tunahitaji pesa.
Tunaomba hela.
Hela yenu nitawapa.
Tunaomba hela.
Lakini sio leo.
Lini?
Hivi unafikia kwa unajisikia unachokiongea kweli wewe? Ngoja kwanza, unajisikia unachokiongeza kwamba sio leo. Leo hii ni wiki ngapi hujarejesha?
Anatupangia kazi.
Anatupangia, si ndio? Haya, una TV ndani? Sabufa, si ndio? Ipo.
Tusifike huko, tusifike huko.
Ingia ndani.
Sikia, sikia, sikia. Tusifike huko. Mimi hela yenu nitawapa. Ndugu yangu mimi nilikuwa naumwa. Unajua mwanaume mwenzangu hapo unajua majukumu ya familia jinsi yalivyo. Nilikuwa naumwa kwa hela
Hawa hatuwezi kuwasikiliza. Cha kwanza umetudanganya mko msibani.
Ngoja.
Leo anaumwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu endelea hapo. Ngoja.
Nilikuwa naumwa kwa hela nilitumia kwenye matibabu. Hapo isitoshe na familia, nahitaji nilishe familia. Kwa hiyo hela yenu mimi nitawapatia. Ngoja nikipona vizuri nitaingia kazini nitatafuta hela yenu.
Lini?
Wewe unaumwa wewe?
Mimi naumwa kaka.
Unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa figo ya ini hapa. Hapa kwenye mbavu.
Figo ya ini.
Ugonjwa mpya.
Labda.
Sasa nilivyoenda hospitali niliharibu hela nyingi sana kwenye figo ya ini. Kwa hiyo nilitumia
Inawezekana kweli anaumwa. Lakini ugonjwa wa figo la ini sijawahi kulisikia.
Hebu tuachane nayo kwanza. Haya, utaleta pesa lini?
Mimi nafikiri nikishamaliza kulipa tu hizi dawa nitawaletea hela yenu.
Una uhakika? Sio kwamba tuje tukufuate tena kama tulivyokuja kufuata leo.
Kaka. Hamna ndugu yangu, si unajua mimi nimeshalipa ile kidogo. Kwa hiyo iliyobaki siwezi nikawanyima, lazima nitawapa.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Hii tabia ya kukufuata kufanyaje ni kudhalilishana. Kama hutaki tukudhalilishe, tunakupa wiki 2 uwe umemaliza kulipa hela yetu.
Mbili tu. Mbili.
Tukirudi tena hatutajua figo ya ini wala nini, si tunaondoka.
Umeelewa?
Nimeelewa, nimeelewa kaka.
Umeelewa? Hizi
Unasikia dada? Na wewe umbea upunguze, sio kuwa una mnanili mme wako tu,
alafu hebu ngoja kwanza. Huyu ni mke wako eh?
Sawa.
hafai.
Ngoja ngoja.
Ndege zirukaje pamoja. Twende zetu, twende zetu.
Huyu mwanamke afai, amejisingizia tu.
Ndio unaongea sana.
Pigo ya ini.
Wow. Afadhali mke wangu hela imebaki. Yaani wangebeba hii hela au wangeiona usiku tungelala njaa hapa.
Hivi mume wangu aliyekufundisha huo ujanja wa kufanya hivyo ni nani?
Hivi. Baba, unataka kausha damu hii? Ah, itaua watu. Baba aliniambia ili ukwepe hapa. Weka humu kwenye vidonge vya dawa hela zako. Hata ukitupa mtu atajua ni dawa. Sasa kama ile hapa limechakatwa ukilikuta njiani utaokota hii. Utajua tu ni madawa ya marafi ni sijui malaria nini anaitwaga mseto.
God have mercy upon us.
Ni hela zangu zimo.
Na wewe utafute hela za watu ulipe bana. Ah.
Kwani wewe hujatumia hizo hela? Wewe hela si nilinunulia TV kabisa. Kama vipi wabebe TV wakauze. Tai yangu iko wapi? Maana niliondoa nje ni tai. Tai yangu iko wapi? Unaona hapa nishaondoka. Sasa ujue mimi nitaendaje kule? Eh? Nitaendaje huko Panso anaoa leo?